Anatuambia wa idh qala rabb wa idh qulna lil malaika, kumbuka pale ambapo tulisema sisi kuwaambia malaika, baada ya kuwa Adam kashataja vitu vyote, ameshapasi mtihani wake. Wa idh qulna lil malaika, wakati pale tuliposema sisi kuwaambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni Adam. Usjudu li Adama, msujudieni Adam. Na sijida hii haikuwa sijida hii tunaosujudu sie. Hii sijida ilikuwa sijidatun tahiyya bil inhina, ni sijida ya maamkizi tu, tena kwa kuinama. Leo hata makabila tu mnayaona, huyu anakuja kukusalimia anachuchumaa, mwingine aje kukusalimia akakupa mgongo, kila mtu na balaa lake, ni makabila. Ukafika sehemu nyingine, sijui mkono weka kifuani, kila mmoja na salamu zake, anaona hivi itakuwa heshima kwetu. Sasa Mwenyezi Mungu akaandaa hii hafla kwa kuwa huyu alifaulu na anahitaji kupongezwa kwa sababu ya ufaulu wake, akaona heshima ya haraka kwa sasa ni wao kumsujudia Adam, kwa maana ya kumpa heshima ya kuwa yeye kafaulu pale. Fasajadu, wakasujudu, illa iblisa aba, isipokuwa Ibilisi yeye alikataa kabisa, wastakbara, na akafanya kibri, wakana minal kafirin, naye akaunganishwa katika kundi la waliomkufuru Mungu, ambao ndo wale wazazi wake walouawa. Waliomkufuru Mungu kwa wakati ule hakukuwa na mwanadamu kusema kwamba binadamu huyu ndo alimkufuru Mungu, hapana. Kulikuwa na majini. Majini hawa ndo wale wale ambao walitumwa malaika wakawamalizie kwa sababu ya ukafiri wao. Kwa hiyo Ibilisi naye wanasema manshabaha abahu fama dhalam, mtu ambaye anafanana na baba yake kila jambo yuko sawa tu, hajadhulumu. Sasa huyu wazazi wake walikuwa ndo mauswati, wazazi wake ndio ambao walikuwa wanauana. Ina maana ile damu ya mauaji bado na yeye anayo, damu ya kufanya dhambi naye, kwa sababu wazazi ndo wamezoea, wameshayafanya kizazi kilichopita. Kwa hiyo kwake yeye halikuwa ni jambo zito sana, ni jambo jepesi tu linaweza kufanyika. Huyu bwana kama tulivyotangulia kusema alishawahi kupata uongozi hapa. Maana hiki kibri kingekuja tu kwamba yeye ni raia angekamatwa, lakini ni kiongozi yeye aliyefanya kibri. Ina maana kama kafanya kiongozi kibri hiki, inatakiwa akamatwe na kiongozi mkuu ahukumiwe. Sasa Ibilisi anatazama hivi, huyu ninayeambiwa nimsujudie huyu, si ndio alikuwa anafinyangwa finyangwa pale? Leo mie nikae eti nasujudia shikamoo bwana Adam kweli? Wanasema fajalasa ala alkursi, yule bwana akakaa katika kiti, rijlan ala rijlin murtah, amekunja nne kabisa. Mungu anaamrisha msujudieni. Ibilisi akachukua kiti akakunja nne, maana mimi sitaki. Na dhamiri unaona inasema hapo yote kwamba Mwenyezi Mungu alisema kuwaambia malaika, akakusanya kwamba kila aliyekuwepo pale ni malaika. Lakini hakika Ibilisi hakuwa malaika. Ibilisi ni jini, na majini huumbwa kwa moto na malaika huumbwa kwa nuru, ni tofauti. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu aliposema nimesema kuwaambia malaika, kwa sababu wote pale walikuwa ni malaika, mmoja tu ndo jini. Sasa hizo habari za kuanza kuchambua nikawaambia malaika na ibilisi na fulani, hiyo kazi nyingine. Akajumlisha. Mfano leo unaona Kiswahili yasema watu wote washafika, tunamsubiria katibu. Kwani katibu sio mtu?
Watu wote wamefika, bado twamsubiria katibu. Ala, kwani katibu na yeye binadamu kama sie, sio? Lakini kwa nini umesema tunamsubiria katibu? Maana yake yeye yuko tofauti kwenye uongozi au kwenye vyeo. Kwa hiyo yeye ni kiongozi, sisi tuliofika ni watu wengine. Tanazzalul malaika waruhu fiha, wanashuka malaika na Jibrilu. Ile ruhu ni Jibrilu. Sasa Jibrilu naye ni malaika, mbona Mungu katofautisha? Wanashuka malaika na Jibrilu. Jibrilu ni kiongozi, ndio maana akatengwa. Kwa hiyo na huku akusemwa yeye Ibilisi kwa sababu ule uongozi wake haukuwa mkubwa wa kuweza kuwaongoza malaika wote. Kwa hiyo likajumlishwa tu, tukawaambia malaika msujudieni Adam, lakini illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi yeye aba, yeye alikataa kabisa, tena kwa kusema. Maana kuna kukataa mtu akakaa tu, mimi kisifanyi, lakini huyu alisema na kwa kukataa kabisa. Aba alikataa, wastakbara, sio kukataa tu, na akafanya kibri. Katika aya nyingine kule yasema mimi siwezi kumsujudia Adamu. Kwa nini? Ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko yeye, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Kwa hiyo mimi ni bora, udongo naweza nikauvunja vunja, lakini moto ukavunja uendelea kuwaka, kutabaki chechea zingine, utavunja kuni, utovunja moto. Kwa hiyo yeye akajiona ni bora kuliko Adam. Wastakbara, na akafanya kibri. Wa kana minal kafirin, na akawa ni miongoni mwa makafiri. Sasa baada ya kuisha pati hii, labda tusogee kidogo. Mwenyezi Mungu alipomtunukia Adam kwamba wewe sasa hivi ni kiongozi rasmi na unastahili kuitwa kiongozi kwa namna ya mamlaka niliyokupa, huwezi kushuka katika ardhi. Majini walipoumbwa walishushwa huku, waliumbwa kule wakashushiwa huku. Lakini Adam kwa sharafu ya binadamu hata kafaulu hawezi kushuka chini, ngoja nimweke huku huku juu. Waqulna, na tukasema, ya Adam, ewe Adam, skun, ishi, skun, tulizana, anta, wewe, wazaujuka, na mkeo ambaye ni Hawa, aljanna, tulizana katika pepo, tulizana katika pepo. Maana nikikushusha kule ardhini weza ukapata ile akili ya wale walouana, mwisho ukafanya yale yale. Sasa tulia huko juu. Skun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mkeo katika pepo. Wakula, na kuleni wawili nyie, minha, katika hiyo pepo, vilivyomo ndani ya pepo, raghadan, kwa nafasi kabisa, maana hakuna atakayewaudhi, hakuna atakayewaingilia katika ulaji wenu, hakuna atakayekuja kwamba mnatakiwa msile mchana, kuleni usiku tu. Raghadan, kuleni kwa nafasi kabisa, wala msiweke kwamba tunakula milo mitatu kwa siku. Nyie kuleni tu, raghadan, kwa nafasi kabisa. Haithu shi'tuma, kuleni popote katika maeneo haya mnapopataka nyie, kuleni tu kila mnachokiona. Lakini Mwenyezi Mungu akawapa indhar, akawaambia wala taqraba hadhihi shajara, lakini msiukaribie mti huu hapa. Kuleni hapa kila mnachokiona katika pepo. Ukaona papai kula, ukaona kadhaa kula, ukaona hiki chanifaa kula, lakini wala taqraba hadhihi shajara, usiukaribie mti huu, kwa maana msile, msiukaribie kwa kula matunda yake. Hii sehemu Imekuja na majambo mengi. Majambo yenyewe kwamba mti aliyokuwa anaambiwa Adamu asiukaribie ni mti gani? Kwamba huu usile, mti gani? Maneno yapo tele. Kila sherehe ukaitazama, nenda katika Hashia Tusawi, nenda katika Safwa Tusawi, nenda katika Jalaleni, nenda katika Ibn Kathiri, utakuta kila sehemu kuna maneno yake. Sehemu nyingine wanakuambia msile, wa hiya alhinta au alkaram. Huo mti wasema ni mti uliokuwa unatengeneza mbegu za ngano au mte au mzabibu. Ni mitazamo yao. Labda ulikuwa mzabibu, mitazamo ya wanazuoni, au ghairuhuma, au pengine hata sio miti hiyo. Wengine wakaja akasema hata lilikuwa ni epo, ndo akaambiwa wasile epo. Ala kulli hali ni kuliacha lisimame kama lilivyo, kwa sababu kila aliyekuja katika ibara ya hiyo aya alikuja na mti wake, kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo ni upi hasa mti wa hakika? Ibilisi akaona hii ndo advantage yangu sasa. Wameambiwa wasikaribie kwenye mti ule pale. Huyo ndo kanisababishia mie nisiwe mtukufu tena. Sasa huu mti huu ndo nitaenda kuwapotezea pale. Alhasili tushike kwamba ulikuwa ni mti aliyokatazwa asiguse. Wala taqraba, sio wala taakula, wala taqraba, msikaribie, yani hata kufika pale maeneo walipigwa marufuku. Na Adamu alishika hiyo, akawa kweli hasogei, akawa kweli hasogei, anakula matunda mengine. Fatakuna minadh-dhalimin, mkisogelea katika mti ule mkawa mnakula, mtakuwa ni miongoni mwa madhalim, mtakuwa ni miongoni mwa watu waliodhulumu nafsi zao. Hii habari kwa sababu ilivyosimama panahitaji maelezo mengi sana na panahitaji muda. Mwenyezi Mungu atujalie hapa tupaeke kama kiporo kwa ajili ya kuja kupaeleza vizuri zaidi kwamba ilikuwaje na alifikaje Adam katika mti huu mpaka akasababishiwa yeye ashuke katika ardhi. Kulikuwa na sababu binadamu waje kuishi katika ardhi, siye ilikuwa sio watu wa kuishi huku. Adamu ilikuwa ni mtu wa mbinguni, ndiko ambako alichaguliwa aishi kwa sababu ya ufaulu wake, lakini yapo mambo yaliyotokea yakasababisha Adam ashuke. Sasa haya yote ni mifumo ya dini. Watu waliokuja baadaye kuja kupambania dini ya Uislamu kwa kufata mifumo ya shida walizopitia mitume. Msome bwana mmoja anaitwa Uthman bin Talha. Uthman bin Talha kwa kujua umuhimu wa dini na kuisoma tangu Adamu alikotoka, alikopitia mpaka hapa tulipofika sie. Kulikuwahi kutokea na vita. Vita hivi vilikuwa ni vibaya sana. Vita vilipangwa kati ya Waislamu na makafiri, lakini wale makafiri wao wakawa wana uwezo wa pesa. Walichofanya wakawakodisha baadhi ya Waislamu wao wawe ndo wanapigana na Waislamu wenzao. Na sasa hivi wako tele. Sasa hivi wapo wanaopiga vita Uislamu, na kuna aya shekhe ukamkumbusha shekhe, mbona aya hii iko hivi? Atakwambia ni kutokana na hali ya ulimwengu ilivyo, hii atakiwa tuende hivi. La tansa nasibaka mina dunia, usisahau shekhe nafasi yako duniani, na wewe una nafasi ya kuwa huku na huku. Sasa huyu bwana amekwenda kaaga mke wake, mimi naenda vitani. Haya, Zama zile ilikuwa ni aibu sana, na mwanamke anaweza asilale na wewe kwamba umekwenda vitani hujafa au hujarudi na jeraha. Mwanaume gani umerudi hata jeraha huna? Uweza usilale na mwanamke. Mwanamke aweza akaenda kwao kabisa, kwamba umekwenda mpaka kwenye vita, uwanja wa vita, umepigana na watu wasiopenda dini, halafu umerudi mkavu, umekuja hapa na jasho tu, weza akadai talaka. Kwa nini? Kwa sababu atakuona wewe hujasimamia kweli dini. Sasa Uthman bin Talha yeye kuna wakati alikuwa anashika funguo za Kaaba, akaenda pale akafanya zake ibada pale Makka akiwa juu ya mnyama. Baada ya hapo akafunga milango ya Kaaba akarudi zake nyumbani. Sasa mke akamwangalia akamuuliza, kwa hiyo ndio umerudi yeye? Na Uthmani yeye alikuwa kwenye safu za nyuma, hakuwahi kuja na jeraha. Sasa mke amuuliza, ulienda kupigana au ulienda kurekodi? Maana sio dalili zozote kwamba ulienda kupigana. Akachukua panga lake, labda kuna mtu alimkata kidole, basi labda tuangalie lina damu, hakuna. Ala, ulivyokwenda ndio ulivyorudi. Akaanza kumtupia maneno matusi na nini na nini. Uthman bin Talha akamwambia mkewe, lau annaki innaki lau shahidti yawmal khandama idh farra Safwanun wa farra Ikrima, laiti kwamba wewe ungeshuhudia vita vya Khandam, ndio vilikuwa vinaitwa hivyo vita vya Khandam vilivyopigana, watu wanawaangalia, yeye uaneni mpungue. Sasa hivi tutapigana na maneno, vyote ni vita. Kwa hiyo laiti wewe ungeshuhudia siku ya vita vya Khandam, idh farra Safwanun wa farra Ikrima, wakati Safwan na mwenzie Ikrima bin Abi Jahali walipotoka mbio, kwa sababu ya walipotazama tukina Abu Jahali, ala, sasa wanapigana wenyewe, watu hao wakaenda zao, wakawaachia pigana kweli kweli. Idh farra Safwanun wa farra Ikrima wastaqbalatna bisuyufi almuslima, tulikuja kupokelewa na panga, lakini waliokuja kutupiga sisi ni Waislamu wenzetu. Sasa mie nikapata uchungu, Muislamu ndo ananipiga mimi au mie napigana na Muislamu ni tofauti na Mtume alivyotufundisha. Akasikia hapana, mimi siwezi kupigana na Muislamu mwenzangu. Kwa hiyo akaona watu wapigane, yeye akawa kasimama, kama mtu atakuja kunichinja haya. Wastaqbalatna bisuyufi almuslima, wakawa wametupokea watu na panga, lakini wanatupigia wanaotupiga na Waislamu wenzetu. Anasema hapo kulisimama vita, watu wakawa wanapigana tena, yaqtauna kulla sa'idin wa jumjama, wakawa watu wanapiga, wanatukata mikono na wanatufunua mafuvu ya vichwa, unapigwa panga moja kichwani. Anasema dharban, ilikuwa unapigwa pigo moja tu, fala yusma'u illa ghamghama, hakuna kinachosikika hapo zaidi ya ghamghama. Ghamghama ile mtu ukipiga sikia kama vile mbuzi kimchinja, kwa mtu ameshakula panga tayari. Dharban fala yusma'u illa ghamghama, hapo usikika ni ghamghama tu, miungurumo ya watu kwamba Muislamu mwenzangu kachinjwa, kachinjwa na Muislamu mwenzake. Mwisho wa shairi amwambia, lam tantiqi, ungekuwepo wewe usingezungumza haya. Fil laumi, katika kutoa lawama, adna kalama, kama unavyonilaumu sasa hivi wewe. Ungekuwepo ungesema leo imekuwaje, mbona wenyewe kwa wenyewe wanagombana? Kwa sababu hawa walikuja kwenye dini, hawa wengine wakaja kwa maslahi yao ya pesa. Kwa hiyo dini haiuzwi wala dini haikopeshwi. Dini hutumikiwa tu kwa sababu Mungu mifumo yake aliyoiweka. Lakini kwa kukosa mifumo na kutafuta ulwa na pesa, ndio tumefika hapa tulipofika.
Kwa hiyo inakuwa ni sawa sawa kwamba Adam alivyovurugwa na Ibilisi kule juu. Haya tutakuja kuyazungumza kwa upana zaidi kesho. Mwenyezi Mungu atupe afya, atukutanishe tena na atakabali somo zetu. Wallahu a'lam.